I think we started the game good with a high intensity. I'm happy with the result, the score, how they made tempo on the ball, but not 100% satisfied because we also made some mistakes, especially in building up the game. Maybe today we could afford this, but in next more difficult games it can cost us some goals and maybe points. So it was a good start, but still some things to work on.
For you, it's 2 weeks now to see the Simba. What's the strength and weakness so far when they attack from their first coach?
Look, the weakness and the strength, that's something our opponents has to find out. We know it ourselves. We will not unveil it to everyone. I think they can make their homework and we will work on what we need. So I don't going to talk about what happens before, what will happen in the future. That's our work, our structure, and the opponent has to do his job to find out how we will play and how we will compete with them.
It's a small window now. It's a small window. Transfer small window now. We need another player of this window.
Look, first, the national team players, they were out until yesterday.
Yes.
So I didn't see them, only in the games of the national team. I will take a few more days to see them, maybe also a few games more, so I can make a good evaluation of everyone and the full squad, and then we will take decisions like a club. Not only me, but we will go into conversation with everyone and then make the good decision for the future.
If you have a chance to get another striker, what's it called? You need a player in the market.
I think I answered the question. We will make an evaluation in a few days after a few games, and then we will make the right decision for everyone.
Miamba ya soka katika taifa hili na wazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao wanakutana Januari 4. Kumekuwepo na mwendelezo mzuri sana wa ratiba kuhusiana na namna ambavyo michezo yao imekuwa ikipangwa, lakini yote kwa yote ni kwamba ratiba pia ya Mapinduzi imetoka, lakini miamba hiyo ya soka nchini Simba pamoja na Young Africans wametenganishwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyopangwa wiki jana, huku ikiangukia kuvana na Mtibwa Sugar pamoja na Azam Wanalambalamba wa Chamazi. Katika ratiba hiyo, waandaaji wa michuano hiyo inayotarajiwa kuanza Januari 5 hadi 13 mwakani, Young Africans imepangwa kundi A pamoja na mabingwa watetezi Azam Football Club, Jamhuri ya Pemba na Mlandege ya Unguja. Wanafinali ya ambako ni wanafinali wa msimu uliopita Simba wapo kundi B pamoja na Mtibwa Sugar, Zimamoto, Chipukizi ya Zanzibar. Lakini pia katika taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa, Michezo Zanzibar, Omar Hassan Omar King, pia ametangaza kamati ya kusimamia mashindano hayo ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 56 ya Mapinduzi Zanzibar, ambako kwa mujibu wa taarifa hiyo mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi ametaja kuwa ni Sharifa Hamis Salim na katibu wa kamati hiyo ni Hamis Abdullah Said ambaye ndiye atakuwa anasimamia katika kamati hiyo ambayo imetajwa. Lakini wajumbe wa kamati ya michuano hiyo itakayofanyika visiwani Zanzibar ni Hamis Musa Umar, Isa Mlingoti, Saif Kombo, Pandu Muhammad, Ali Lal, lakini Teddy Ayman, Othman Due, Fatma Hamad, Rajab Salum, Ubwa Ali, lakini pia Juma Manga pamoja na Suleiman Pandu Kulweza, ambao hao ndio waliotajwa kama sehemu ya kamati itakayosimamia mashindano hayo kwa kiasi kikubwa ya Mapinduzi ambayo imepangwa na tayari ratiba zake zimetoka kwa makundi, kundi A pamoja na kundi B. Tayari kwa kiasi kikubwa tutashuhudia mapambano hayo zikiwa zimetenganishwa kwa kiasi kikubwa, zina uwezekano mkubwa wa kukutana kutokana na kuwa katika makundi mawili tofauti. Endapo wakafanikiwa kutinga hatua ya robo finali, maana yake watakutana wakakutana labda kunako finali, huenda ikawa pia pambano jingine tena litakalotengenezwa la watani wa jadi baada ya lile la Januari 4. Baada ya hapo ni kwamba siku moja tu baada ya pambano la watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, Mapinduzi rasmi itaanza. Baada ya hapo tutashuhudia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na namna ambavyo timu zote hizi zimejipanga. Ikumbukwe bingwa mtetezi kunako Mapinduzi ni Azam Wanalambalamba wa Chamazi ambao walicheza na Simba na kufanikiwa kuwatoa kunako Mapinduzi yaliyopita, na sasa wanakutana tena akiwa kwenye sehemu mbili tofauti, kwa maana kwamba makundi mbili tofauti. Lakini ukisikia mtego ndio huu sasa. Mnajua Simba kwa misimu miwili tofauti wamekuwa wakikwama miguu ama miguuni mwa timu za madaraja ya chini katika michuano ya kombe la FA. Sasa unaambiwa makocha Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Selemani Matola walikuwa kwenye mtihani siku ya Jumapili ambako wamekabidhiwa timu watakayoikabili Arusha Football Club na wakaikabili vizuri sana. Mtihani wao ni kama kufaulu, ni kwamba wamefaulu kwa 100%. Simba imekaribisha timu ya ligi daraja la kwanza katika mechi ya raundi ya awali kombe la FA kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakianza kuisaka tiketi ya michuano hiyo ya CAF. Lakini Sven na Matola ambao wenyewe wametoa Msimbazi kuchukua nafasi ya Patrick Aussems na Dennis Kitambi waliofurahishwa hivi karibuni na mchezo huo utakuwa umekuwa wa kwanza kwa makocha hao wa Simba ambao wanaokumbuka mwaka 2017 ikiwa ni chini ya kocha Joseph Omog, Simba iling'olewa hatua za awali na maafande wa Green Warriors kwa mikwaju ya penati 4-3 baada ya kumaliza dakika 90 ikiwa sare 1-1. Tena Simba ikilazimika kusubiri penati na kuondolea kipigo kwa timu hiyo iliyopokuwa daraja la pili kipindi hicho. Katika mechi hiyo Jonas Gerald Mkude ndiye alikuwa amekosa penati na kwa matokeo baadaye kupiga mpira wa pembeni. Lakini mwaka jana tena ikawa makocha wa Aussems alipokea kipigo kingine kwa timu ya daraja la kwanza Mashujaa wa Kigoma katika mechi ya robo finali kwa kufungwa magoli 3-2 kwenye uwanja wa Uhuru, langoni ikiwa ni kipa Deogratias Munishi Dida aliyetemwa msimu huu akiwa hayupo tena na kikosi hicho ambacho na chenyewe pia hakipo tena na kocha Patrick Aussems Uchebe ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa na mafanikio makubwa. Kwa namna rekodi zilivyo kwa kwenye michuano hiyo, ni wazi kuwa Simba imeshuka dimbani katika mchezo huo ikiwa uwanjani tahadhari kubwa sana, lakini pia wasije wakapata aibu wakiwa na kocha mkuu mpya Sven kutoka Ubelgiji ambaye tangu alipotangazwa amekuwa kambini na vijana wake wakijifua kwa ajili ya mechi hiyo. Vijana wa Msimbazi walijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba kabla ya kuanza rambe la ligi kuu basi siku ya Krismasi watakaovana na Lipuli Iringa ya Iringa kucheza mechi nyingine mbili dhidi ya KMC na Ndanda, kisha kuvaana na watani wao Jadi Januari 4. Kocha Matola ambaye huenda pia akawa sehemu ya wale makocha ambao wanakuwa na msaada mkubwa kipindi hichi katika kuelekea katika mchezo huo, na amekuwa sehemu ya waliosimama kunako bench la ufundi, lakini pia akiambatana na mwenzake Sven ambaye muda mwingi alikuwa akiandika masuala kadhaa wa kadha. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeandikwa ni kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na baada ya mchezo na mengine mbalimbali ambayo amechukua nafasi. Amezungumza Ibrahim wa Jimmy Gomba, lakini pia akazungumza captain upande wa Arusha Football Club. Na yote haya tunayo hapa na mimi nina nafasi pia kuweza kuwasikiliza kinaga ubaga kuhusiana na hayo. Baada hapo amezungumza kocha pia utamsikiliza kiuzuri, lakini pia kocha wa upande wa Arusha Football Club AFC, ambapo baada ya hapo pia na wenyewe wanarejea mkoani Arusha kwenda kupambana tena kunako ligi daraja la kwanza akipambania back to VPL 2020. Tutawashuhudia kipi ambacho atakifanya kwa kiasi kikubwa. Karibu uweze kuwasikiliza hao na nafasi ya kuweza kuacha maoni yako baada ya kuweza kuelewa kile ambacho umekisikiliza kinaga ubaga baada ya mchezo huo. Lakini kubwa zaidi tukitazamia na kuweza kuona kile ambacho kimechukua nafasi kunako ulimwengu wa kimichezo, lakini pia nikikuletea ratiba ya Mapinduzi kwa kiasi kikubwa kwamba tayari imeshakwisha kutoka na watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans wametenganishwa kunako makundi, mmoja kipangwa kundi A, mwingine B. Kwa tutashuhudia pia yote kwa yote. Kutakia wakati mwema, sikiliza kwa makini kocha mchezaji Ibrahim Jimmy Gomba, kapteni upande wa Arusha Football Club pamoja na kocha wao wakieleza kuhusiana na hali ya mchezo na mengine mbali mbali. Mimi ni Kevin Novat.
I think we started the game good with a high intensity. I'm happy with the result, the score, how they made tempo on the ball, but not 100% satisfied because we also made some mistakes, especially in building up the game. Maybe today we could afford this, but in next more difficult games it can cost us some goals and maybe points. So it was a good start, but still some things to work on.
For you, it's 2 weeks now to see the Simba. What's the strength and weakness so far when they attack from their first match?
Look, the weakness and the strength, that's something our opponents has to find out.
We know it ourselves. We will not unveil it to everyone. I think they can make their homework and we will work on what we need. So I don't going to talk about what happens before, what will happen in the future. That's our work, our structure, and the opponent has to do his job to find out how we will play and how we will compete with them.
It's a small window now. It's a small window. Transfer small window now. We need another player of this window.
Look, first national team players, they were out until yesterday.
Yes.
So I didn't see them, only in the games of the national team. I will take a few more days to see them, maybe also a few games more, so I can make a good evaluation of everyone and the full squad, and then we will take decisions like a club. Not only me, but we will go into conversation with everyone and then make the good decision for the future.
If you have a chance to get another striker, what's it called? Do you need a player in the market?
I think I answered the question. We will make an evaluation in a few days after a few games, and then we will make the right decision for everyone.
Mwenyezi Mungu kwamba mechi kwanza imemalizika salama. Pili tumevuna tulichopanda, sababu timu hii tumekutana kwenye game tu. Yaani toka alipotokea mapumziko sisi hatuja train hata siku moja. Wachezaji wengine wametoka Mbeya, wametoka Morogoro, wengine tumekutana Dar es Salaam. Tumefanya preparation ya mechi ya asubuhi, yani tumefanya warm up asubuhi. Sasa unakuja unakutana na timu kama Simba imepata walimu wapya, imetrain vizuri, wako well organized na ukubwa wao wametumia, tulistahili, yani tumestahili kupata tulichopata.
Lakini kochi, pia tumeona ratiba ya FA ilitoka mapema na mkawa mmeshafahamu kwamba mnakutana na Simba. Ilikuwa nini ambapo kimesababisha msifanye training mapema dhidi ya mchezo huu?
Mimi nasema unajua timu zetu hizi tena, timu za wananchi. Yaani kuna matatizo mengi katika timu za wananchi. Yaani kuipata tu timu yenyewe ni shughuli. Kwa hiyo kwanza tunashukuru ile kufika hapa na kucheza mechi na mechi kuisha salama.
Yeah. Na mipango yenu ni ipi kuelekea katika raundi ya pili ya ligi daraja la kwanza?
Ukiangalia katika standing timu haiko pabaya, iko katika nafasi ya 4. Timu iko katika nafasi ya 4, ukiangalia anaishika nafasi ya kwanza difference ya point 5 tu. Timu ina point 16, wamefungana timu hizi na point 16 na inaweza kufanya kitu kwa jinsi unaona timu inaweza ikafanya kitu. Ni muunganiko tu.
Asante kocha kwa.
Shukrani.
Leo hii mmevunja ule mwiko. Unatazamaje matokeo, unazungumzaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia matokeo mazuri. Naona wachezaji wenzangu kwa pamoja na benchi la ufundi wameona tatizo. Kwa hiyo leo kidogo tulikuwa tuko serious na mechi na ndio maana tumepata matokeo haya.
Ukiachana na mchezo wa leo, kuna michezo kadhaa iliko mbele yenu, lakini mchezo mkubwa kabisa ni ule wa tarehe 4 wa Simba na Yanga. Huwa ni joto la watani. Mchezo kama huu ama mkiwa mnaelekea katika mchezo kama huu, huwa nini hasa ambacho huwa unakifikiria?
Siwezi kufikiria kwa mchezo wa tarehe 4 kwa sababu kuna michezo bado mingi hapa kama mitatu. Kwa hiyo mpaka tumalize michezo mitatu ndio tunaweka akili katika mchezo mwingine unaofuata.
Huo mchezo wa Simba na Yanga unauzungumziaje? Tukiacha hiyo michezo mitatu ambayo iko mbele yetu.
Lazima kwanza tucheze hii ndio tufikirie mchezo unaokuja.
Huna lolote kwa hilo?
Sina lolote. Kwa hiyo tutajipanga mpaka hiyo siku itakapofika, tutajua nini kina.
Ajibu. Nini hasa ambacho kimekuwa kigumu kwenu katika leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Alafu Simba ni timu kubwa, tumekuja kucheza tukiamini kabisa kwa kocha alivyotuweka sawa tunaweza kupata matokeo, lakini haijakuwa riziki yetu. Ndio maana matokeo yametokea haya, mpira wa matokeo matatu, lakini leo ilikuwa lazima matokeo mawili, leo mawili, draw au kufungwa mtu, lakini tokeo ni moja zaidi, ni mtu kutoka.
Ukiangalia mlivyocheza toka awali na mpaka mnamaliza mchezo hii leo, dakika 90 zinakamilika, hamjabadilika. Mlikuwa mnacheza vile vile toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Huo ni mfumo wa kocha. Kocha ndio alivyotuelekeza, na kwa sababu kama mwanzo alivyosema ni kuheshimu timu tunaocheza nayo, tunaweza kucheza vile timu inataka na kocha anavyotaka. Kwa hiyo tumeweza kucheza vizuri nadhani, lakini makosa kocha ataweza kurekebisha. Najua tupo kwenye ligi na kwenye ligi tunashika nafasi ya 4, hatuko nafasi mbaya sana. Kwa hiyo kocha atafanya marekebisho.